Hali gani na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Mzunguko wa 29 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaanza kesho Ijumaa kwa mechi moja itakayochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kati ya wenyeji Africa Lyon na mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC. Huo utakuwa ni mchezo wa kwanza wa TPL kwa Azam FC tangu amfute kazi kocha mkuu Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi, na timu kabidhiwa kwa muda kwa makocha meja mstaafu Abdul Mingange na Idi Nasoro Cheche. Africa Lyon wanaoburuza mkia kwa alama 21 watakuwa na kibarua kizito mbele ya Azam FC inayoshika nafasi ya pili ya msimamo kwa alama 50. Kocha Africa Lyon Suleiman Jabir amesema wamejiandaa vizuri kwa kabili Azam FC na hapa anaeleza baadhi ya mbinu atakazozitumia.
Mbinu ni kuwa moja, tuweze kucheza mpira ambao tuweze muda mwingi. Unajua, katika kucheza mpira yule ambaye anaweza kumiliki mpira na akaweza kutumia nafasi ndio ambaye anaweza kutoka vizuri. Lakini kumiliki ni moja, kwa sababu tunaona huko nje wakati mwingine Manchester United City inamiliki sana, lakini baadaye unaweza ikafungwa. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwangu mimi ni kuweza kutumia nafasi, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza nafasi lakini hatuzitumii. Lakini mimi nataka niseme kuwa mchezo dhidi ya Mbeya City umenipa imani kuwa kwa kuona kuwa kweli tunaweza kufika pahali tukacheza mpira na tukaweza kupata goli, kwa sababu niliwahi kusema huko nyuma, tatizo letu wakati mwingine sina mfungaji ambaye anasema kuwa huyu ndio target man wangu au mtu maalum ambaye anaweza kanifungia magoli. Lakini kama nilivyosema ni kuwa kazi kubwa nilionayo ni kuweza kufanya kwa yoyote ambaye anaweza kupata nafasi ya kufunga goli basi afunge goli, na hilo ndio muhimu kwangu mimi, kwa sababu kama tulivyosema ni muhimu zaidi kupata matokeo. Matokeo ndio muhimu na kupata points tatu muhimu.
Nao Azam FC kupitia kwa afisa habari wake Jafar Idi Maganga wanaeleza namna walivyojiweka sawa kuchuana na Africa Lyon, huku akiwataka mashabiki wao kujitokeza kuwapa morali wachezaji.
Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo yaliokuwa bora uwanjani, na isitoshe tunakwenda katika uwanja wa Uhuru. Hali ya hewa ya Chamazi, hali ya hewa ya huku mjini Temeke ni sawa sawa tu, yote ukanda mmoja huu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema labda jua lipo Chamazi, jua lipo Temeke, lakini cha muhimu ni kwamba tumefocus zaidi baada ya Azam Federation Cup kumaliza kuingia robo finali, sasa tunarudi kwenye ligi kuu. Ligi kuu kuna ushindani mkubwa sana sana, kama unavyoona kwamba wenzetu Yanga ambao wanatangulia wana pointi nyingi, wako juu pale, na sisi tunatangulia, tuko nafasi ya pili. Kwa hiyo tunahitaji tujikwamue kwa maana ya kuongeza bidii kama wachezaji wenyewe, walimu kuwa na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba tunacheza katika format ambayo kila mechi kwetu itakuwa ni fainali, lakini tunahitaji tuweze kupata ushindi. So far ni kwamba hatuna majeruhi wa kusema wa kutisha, ukimuondoa Daniel Amo Kimwaga ambaye ni majeruhi wa muda mrefu, the rest wote ni wazima na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kuwaomba tu mashabiki wa Azam Football Club kuendelea kutoa sapoti kwa makocha wetu wapya ambao tumewakabidhi timu kwa kipindi hichi. Wameanza vizuri katika mashindano ya Azam FA Cup, sasa wanaingia katika kindumbwendumbwe kizito cha Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kina ushindani mkubwa. Kwa hiyo wanahitaji na wao vile vile kuwa makini kwenye kupanga timu yao, lakini vile kuwa makini kuhakikisha kwamba wanakuwa na mbinu ambazo zitaweza sisi kushinda mchezo wa kesho.
Kuelekea mchezo wa Alliance FC dhidi ya Yanga dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza Jumamosi hii, uongozi wa klabu ya Alliance umejinasibu kuweka historia ya kuwafunga wapinzani wao ili kuendeleza furaha kwa mashabiki ambao katika siku za hivi karibuni wameonekana kuridhishwa na mwenendo wa timu yao. Habari zaidi na Innocent Alois.
Imesalia siku moja kuelekea mtanange wa ligi kuu baina ya wenyeji Alliance Sports Club na wanajangwani Yanga, mchezo unaotarajiwa kuvuta hisia za wapenzi wa soka hasa kufuatia kuimarika kwa kikosi cha Alliance, lakini pia historia ya kichapo cha bao 3-0 walichopokea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Uongozi wa Alliance hawaamini kama walizidiwa kimchezo. Mpango uliopo sasa ni kuvunja mwiko CCM Kirumba Jumamosi hii.
Sisi kama Alliance Football Club tunahitaji kuandika historia yetu, na moja ya historia yetu kubwa ni kumwadhibu Dar es Salaam Yanga Afrika. Unapomfunga timu kubwa, maana yake unaonyesha na wewe ubora wako hapo ulipo. Na kuwaogopa Yanga kwamba tunawaogopa, hatuwezi kuwaogopa, bali tunawaheshimu Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa kama nilivyosema, hatuwezi kukataa hili. Lakini nafikiri ukubwa wa Yanga unaishia nje ya jina. Ukubwa wa Yanga unaishia kwenye cover la jina. Tunataka tuandike rekodi hii ya kuweza kupata matokeo na kufanya watu waogope uwanja wa michezo ya CCM Kirumba kuanzia Jumamosi. Kwamba kile kitakachomkuta Yanga Kitakuwa salamu kwa watu wengine, nitakutana nao tarehe 20 ya mwezi wa 4.
Jeuri hii ya msemaji wa Alliance Jackson Mwafulango inatoka wapi?
Hamasa imeongezeka katika timu kwa mchezaji mmoja mmoja na hata benchi la ufundi, kwa sababu wanafahamu akifanya vizuri kwenye mchezo huu ndio kukuza CV zao. Wanafahamu akifanya vizuri katika mchezo huu ndio kuongeza thamani ya usajili wao, usajili utakapofunguliwa mwaka huu kwa ajili ya ligi kuu msimu ujao. Na wanafahamu kuifunga Yanga ni kujenga heshima ya kila mtu katika taasisi. Lazima mfahamu kama Alliance ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya Alliance Sports, ambayo lazima ijenge ukubwa na heshima ya taasisi yake kupata matokeo yaliyo bora dhidi ya timu ya soka Young Africans. Kikubwa ni waombe watu wajitokeze kwa wingi, waje watunge mkono, waache maneno ya mtaani kwamba Alliance itamwachia Yanga, Alliance itauza mechi kwa Yanga. Hizo ni ndoto za Alinacha. Hatuwezi kuharibu utu wetu, thamani yetu, brandi yetu, taasisi yetu kuichafua kwa gharama yoyote. Alliance Football Club inajiweza. Sasa kwa nini tuweze kuuza mechi kwa kupata kiasi kadhaa? Tutakwenda uwanjani kupambana kadri ya uwezo wetu. Tukifungwa watu waseme Alliance imefungwa lakini imepambana.
Jumamosi hii Alliance itashuka dimbani kucheza na Yanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu ipande ligi kuu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na Yanga tayari wako Mwanza wakiwa wametua kwa ndege. Lakini mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba leo wamefanya mazoezi uwanja wa Namfua mkoani Singida, wakijiandaa na mechi ya Jumapili kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga dhidi ya wenyeji wao Stand United Chama la Wana. Kocha Patrick Aussems amewahakikishia wana Simba kwamba wapo imara na malengo yao ni kuhakikisha wanashinda kila mechi iliyopo mbele yao, huku mashabiki wa Simba mkoani Singida wakijawa na furaha kwa kuruhusiwa kuona mazoezi hayo ya wazi ya timu yao. Ndani ya taarifa hiyo na Emmanuel Amasi.
Wachezaji wa timu ya Simba leo wamepiga jaramba katika dimba la Namfua mjini Singida mbele ya wapenzi na mashabiki wa timu hiyo, wakijinua kwa mechi dhidi ya timu ya Stand United, mechi ambayo itapigwa Machi 3 mwaka huu mkoani Shinyanga. Je, mipango na mikakati ya timu ya Simba ya kuibuka na pointi 3 huko Shinyanga ipoje?
Made the stop here in Singida just to cut the journey. We had a game
Tumepumzika hapa Singida kwa ajili ya kupunguza safari. Tuna siku mbili kabla ya mechi. Tuko katika hali nzuri na morali nzuri.
regarding the journey we had and regarding the poor
Mashabiki wa timu ya Simba wa mjini Singida na furaha baada ya kuona wachezaji wa timu hiyo ana kwa ana.
Simba kafanya vizuri kufanya mazoezi Singida na karuhusu, na nafikiri ataendelea kuruhusu hivyo, kwa sababu hata kipindi cha kwanza nilijaribu kuuliza, jamani, hatufungi milango? Sema hapana, mwenyekiti, waruhusu watu waingie watazame mazoezi, hakuna chochote. Mpira ni dakika 90.
Na tunajiamini kufuatana na timu ilivyo tangu tumeanza, kwa sababu tangu tumeanza sisi Simba yetu inaendeshwa kampuni haendeshwi kiholela holela, ina utaratibu maalum. Wenzetu wanakataa kufanya mazoezi kwa sababu ya mambo ya kinamna namna, sisi tunakwenda kizungu kiwazi, usawa na uwazi na ukweli.
Nikidunda dunda kutoka dimba la Namfua mjini Singida, Emmanuel Amasi, Azam Sports.
Mashabiki wa Ruvu Shooting wameombwa kujitokeza kwa wingi Jumamosi hii kwenye mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mwadui FC itakayochezwa uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Mariam Songoro anakuja na undani wa taarifa.
Wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wameomba kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi kwenye mechi inayotarajiwa kukipiga kati ya timu mwenyeji Ruvu Shooting na timu ya Mwadui FC kutoka mkoani Shinyanga kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Abdul Mutik Haji Kiduni, kocha wa Ruvu Shooting, anajinasibu mbele ya kamera ya Azam Sports kwa kukielezea kikosi chake jinsi gani kilivyopikwa kikaiva barabara, kwa kuhakikishia wapenzi wao kuwa wataibuka na pointi tatu muhimu siku hiyo ya Jumamosi.
Kwa mechi si rahisi ya hivyo, kwa sababu najua Mwadui na wako karibu yetu, wanajua anakuja kutafuta nini, lakini najua na sisi tunatafuta nini, angalau tuondoke katika space tuende kwa angalau kwenye nafasi za 10 za juu.
Lakini nilitaka kufahamu zaidi hali ya wachezaji wake ikoje. Mutik anaelezea.
Hali ya wachezaji wote wazima, isipokuwa kuna wachezaji wawili ndio bado wana matatizo. Ukiangalia kuna Mcha bado injury yake inatusumbua, lakini waliobakia wote wako vizuri kwa mchezo wa kesho, japo siku nyingi, kwa sababu leo huwezi kujua tutamke kesho, tutamke kesho kutwa, lakini mpaka sasa wachezaji wote wako vizuri.
Ruvu Shooting ipo kwenye mzunguko wa 28 na ina pointi 31 na hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara TPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Wapenzi wa soka mkoani Rukwa wametoa maoni tofauti kuhusu timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu, huku wengi wao wakizipa nafasi kubwa timu za Yanga, Azam pamoja na Alliance. Sami Kisika na maelezo ya kina.
Kwa nyakati tofauti, wapenzi hao wa soka wamewatabiria vijana wa mitaa Twiga na Jangwani, Yanga Afrika na Azam FC kuwa huenda wakatoa ubingwa huo katika msimu huu kutokana na umuhimu wao wa kutafuta nafasi ya kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa mtizamo wangu mimi naona kwamba Yanga wana nafasi kubwa kuchukua ubingwa kwa sababu ukitizama Yanga namna ambavyo ilikuwa ina perform katika ligi kuu na kasi ya Simba ya sasa hivi inawafanya Yanga kuona kwamba wanaweza wakajikuta na upinzani mkubwa kuchukua kombe la ligi kuu, kiasi kwamba sasa nguvu zao wanazielekeza zaidi katika kombe la shirikisho ili waweze kuja kupata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano hiyo ya CAF.
Naona Alliance ni mzuri zaidi na anaweza akachukua ubingwa kwa sababu Alliance kwenye ligi kuu hizi mechi kadhaa zilizopita anaonyesha mpira ulio bora, anaonyesha uwezo kwamba ana nia na kitu fulani. Sasa pamoja na kwamba anapigania ligi kuu, lakini pia kwenye kombe la FA naona anaweza kuwa ni mwakilishi mzuri.
Azam wana uwezo mkubwa wa uchezaji na wana uwezo wa kiuchumi. Kitendo cha kuwa na uwezo wa kiuchumi unawapa morali wachezaji kuweza kufanya kazi ya ubora kwenye uchezaji wa soka.
Yote kwa yote, tusubiri kuona ni nani ambaye katika timu 8 zilizofanikiwa kufuzu katika robo finali ya mashindano haya ambaye atatwaa ubingwa huo wa Azam Federation Cup. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Asante kwa kuichagua Azam TV. Mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu, tumerejea katika mshike mshike viwanjani. Msafara wa kikosi cha timu ya taifa soka vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys unataraji kuondoka kesho kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kushiriki mashindano maalum ya siku 10 ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Assist. Serengeti Boys ambayo iliweka kambi jijini Arusha inaenda kushiriki michuano hiyo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya fainali za kombe la mataifa Afrika kwa vijana itakayofanyika mwezi Aprili mwaka huu hapa Dar es Salaam. Kocha wa timu hiyo Oscar Mirambo amesema kambi ya Arusha imewafanya wafikie malengo yao kwani kulikuwa na mandhari tulivu kwa wachezaji.
Tumekuwa tuna wakati mzuri sana Arusha. Actually tumekuwa na camp ambayo ilikuwa na utulivu kwa maana ya sehemu ya kuishi, lakini pia sehemu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi. Tunaamini kwamba tumefanya mazoezi kwenye viwanja ambavyo vilikuwa ni bora sana. Zaidi ya yote tumeweza kupata pia michezo ya kirafiki, lakini kwa sababu hiyo ya kwanza ya utulivu wa camp, lakini pia kuwa na best training facilities imetufanya kwamba tufikie malengo, kwa sababu vijana walikuwa wanaweza kwa concentrate, lakini muda wa kupumzika pia walikuwa wanaweza wakapumzika. So tumerudi na of course tunatarajia kunapo majaliwa Mwenyezi Mungu kesho kusafiri kwenda Uturuki. Tunataka kuyatumia mashindano kama sehemu ya kufanya assessment ya timu ambayo tuko nayo, lakini pia kujaribu kuona kama kuna changamoto mpya ambazo tunapaswa kuendelea kuzitatua kuelekea kwenye mashindano makubwa ya AFCON ya 2019. Mashindano yamekuja wakati mzuri, tunafikiri kwamba ni platform nzuri kwa vijana kwenda kuanza kushowcase talents ambazo wako nazo, lakini pia sisi kama technical staff kuona tumefikia wapi kwenye maandalizi ambayo tunayafanya. Bahati nzuri ambayo tuko nayo kwamba kwenye grupu ambayo tupo pia kuna timu ya inayotoka Afrika na tena ni Afrika Magharibi, Guinea, lakini pia tuna timu za Ulaya. Kwa sababu mpira wa sasa hivi ni global, tunataka kuona kwamba tunaweza kufea vipi kwenye aina ya maandalizi ambayo tunafanya na watoto wengine wa duniani, namna ambavyo wanakuwa wameandaliwa ambao kwenye umri sawa na vijana ambao tuko nao.
Wakati huo huo, Oscar Mirambo ameeleza kuwa mashindano ya UEFA Assist ni muhimu sana kwa wachezaji kujikuza ili kufikia malengo ya kucheza soka la kimataifa, na tayari vijana wote wanatambua thamani ya nafasi hiyo adhimu.
Kupata nafasi ya kwenda kucheza games Ulaya, manake wanatambua kwamba hiyo ndio sehemu ambao wanataka kwenda kucheza mwisho wa siku. Sasa kuwa na matamanio ni jambo moja, lakini pia kubakia na mtazamo chanya, lakini pia kuona kwamba unafanya kile ambacho umeelekezwa kufanya na kujituma ndio kitu pekee ambacho kinakupa ticket ya kwenda kucheza huko ughaibuni. Kwa hiyo wako very positive, wanaelewa kwamba hii ni nafasi adhimu, nafasi ambayo pengine inaweza ikatokea mara moja kwenye maisha na nafasi ambayo pengine unaweza usipate tena kama wakati ambao umeupata unaweza ukawa umeipoteza. Kwa hiyo wanataka kufanya kila ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba Kwenda Ulaya haiwi tu mara moja, iwe mara nyingi, na ili iwe mara nyingi maana wanapaswa kufanya vizuri.
Wakati huu Serengeti Boys ikiwa kwenye maandalizi kabambe ya AFCON ya vijana itakayofanyika hapa Tanzania, wadau mbalimbali wameanza kuhamasishana kuiunga mkono timu hii ambayo inakabiliwa na mashindano mengi, na mashindano mengi ambayo imekuwa ikishiriki imekuwa ikitoa raha pamoja na furaha kwa mashabiki wa soka. Mshike Mshike Viwanjani leo imekutana na msanii wa muziki wa asili Juma Ndaiga Mtaka, ambaye kwa kutumia kifaa cha muziki aina ya zeze ametunga wimbo wake wa kuiunga mkono Serengeti Boys. Hebu pata kionjo kifupi cha msanii huyo ambaye anaonekana kuvaa uzalendo na utamaduni wa Tanzania.
Mashindano ya AFCON karibu yataanza, Tanzania wote inabidi tusapoti vijana wetu watakayeshindana. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kandanda. Mashindano ya AFCON karibu yataanza, Tanzania wote inabidi tusapoti vijana wote watakayeshiriki mashindano ya mpira ni ya kandanda. Yetu nawaomba sana vijana wetu tutakayechaguliwa katika mashindano Serengeti Boys, tunaomba tusapoti timu yetu, Watanzania wote tuwe imara jamani.
Huyo ndiye Juma Ndaiga katika kionjo kifupi, lakini yeye akihamasisha Watanzania wengine kuunga mkono basi Serengeti Boys pamoja na kuombea dua yoyote yule atakayechaguliwa kuhakikisha anapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini nayo timu ya soka ya taifa ya Uganda chini ya miaka 17 maarufu kama Uganda Cup imekamilisha kambi yake ya siku 10 huko Njeru, na kesho itakuwa pipa kuelekea Antalya huko Uturuki kwa ajili ya kambi nyingine ya siku 10 itakayoenda sambamba na ushiriki wao kwenye mashindano ya vijana ya UEFA Assist. Kambi hiyo ya awali walioiweka kwenye kituo cha ufundi cha chama cha soka cha Uganda FUFA kimekuwa na matokeo chanya kwa Uganda baada ya kupata nafasi ya kujipima nguvu kwenye mechi mbili tofauti zilizolenga kutambua utayari wa kimwili na kiakili kwa wachezaji. Uganda imepangwa kwenye kundi la pili la michuano hiyo maalum ya soka sambamba na timu za Cameroon, Morocco pamoja na Belarus, wakati Serengeti Boys ya Tanzania ikiwa kwenye kundi la kwanza linalojumuisha timu za Guinea, Australia na wenyeji Uturuki. Kundi la tatu na la mwisho lina timu za Senegali, Nigeria, Angola na Montenegro. Lakini nikufahamishe kwamba mashindano haya ni maandalizi tosha kwa timu zote hizo za Afrika kwa kuwa zitaonekana kwenye fainali za AFCON za vijana mwezi Aprili mwaka huu. Kama kawaida, Tanzania ndiyo wenyeji. Shindano la kimataifa la mbio za baiskeli maarufu kama Tour du Rwanda likiwa la kiwango cha 2.1 limefikia tamati, ama kumradhi, limefikia hatua ya 4. Lakini katika hatua hii Edwin Avila kutoka Colombia ametawazwa mshindi katika hatua hiyo ya 4. Kama ambavyo nimekuambia, mbio hizo baada ya kutoka mjini Rubavu hadi Karongi magharibi mwa nchi ya Rwanda. Taarifa ya Christopher Karenzi inasomwa na Mohamed Mohamed.
Mwendesha baiskeli huyo wa Colombia Edwin Avila wa timu ya Israel Cycling Club ameshinda hatua ya 4 kwa umbali wa kilomita 102 na mita 600. Ametumia muda wa saa 2 dakika 37 na sekunde 32. Hii ni hatua ya 4 ya waendesha baiskeli wakizunguka taifa la Rwanda. Safari yao leo wametoka mjini Gisenyi kupitia wilaya ya Rutsiro hadi Karongi. Walianza wakiwa 78, sasa wamebaki 74. Wanne wameshindwa kufikia hatua ya leo, wameingia mjini Karongi wakiwa watatu, lakini Edwin Avila akawatangulia wengine kufika kwenye mstari. Timu zilizoshiriki ni kali ukizingatia kwamba baadhi ya wachezaji walishiriki Tour de France. Mshindi kwa ujumla wa hatua ya 4 mpaka sasa ni Mwelitrea Kudus mwenye umri wa miaka 25, amepewa jezi ya manjano kwa siku ya tatu mfululizo. Mpaka sasa ametumia saa 13 dakika 48 na sekunde 19, anamzidi wa pili Taarame Rain wa Direct Energy sekunde 17 na mshindi wa tatu Badilatti Matteo kutoka Israel Cycling Academy akiwa nyuma kwa sekunde 45. Timu bora mpaka sasa ni Astanaya ya Kazakhstan ambayo hushiriki Tour de France. Hatua ya tano ya shindano hili, waendesha baskeli wanatoka mjini Karongi hadi mjini Musanze kaskazini mwa nchi ya Rwanda, umbali wa kilomita 138 na mita 700.
Shukrani kwa kuambatana nasi. Mimi ni Fatma Abdallah Chikau, takia usiku mwema.